Ehe. Niseme jambo moja tu la msingi. Wewe bwana, mimi una kimeo chako kile ambacho unanidai kile cha nyuma. Lakini ndugu yangu, hapa nilipo tayari nishavuka nguo. Nimevuka nguo kweli. Nilikuwa naomba sasa uniongeze shilingi 3,000. Alafu mimi nichezeshe chezeshe katika siku mbili hizi, nijazie pale nikulipe pamoja na ile ya mara ya kwanza.
Hivi hicho unachokiongea unakisikia au unaongea unalopoka lopoka tu au ndio umezamilia kabisa kukiongea kinatoka kabisa katika kinywa chako yani? Unakuja hapa unaomba tena hela nyingine.
Kinatoka katika mdomo na kwenye moyo pia. Na sina mtu wa kumpelekea swala hili zaidi ya wewe. Na ndio maana nasema imekuwa bahati kukutana na wewe hapa.
Sawa. Hivi kwa mfano kwa wewe kuweza, yaani kwa wewe kuweza, yaani kwamba mtu unamdai pesa zako alafu tena anakuja anataka tena aendelee kukopa tena. Wewe mimi unanichukuliaje mimi? Unanichukulia kwamba mimi jinsi unavyoniona hivi pale nyumbani kwangu pale kuna mti wa hela, naenda natikisa zinaanguka hela, alafu nachukua na wagaia watu, si ndio?
Inategemea na hali yenyewe jinsi ilivyo, kwa sababu swala la madeni sio swala geni kwa mwanadamu yoyote yule. Kudaiwa mtu au kudai ni kitu cha kawaida. Lakini ndio maana mimi nikasema mipango yangu tu haikuwa sawa. Na ndio maana ndani ya siku mbili hizi mipango yangu itakuwa sawa. Nitaunganisha na lile swala, lile maswala atakuwa ameenda vizuri tu. Halina shida kwenye hilo ndugu yangu bwana. Na mimi nimefanya hivi kwa sababu najua wewe ni ndugu yangu. Kwa sababu tulikuwa tunaishi vizuri mimi na mama yako mzazi. Unaona, kutokana na hiyo mimi shida zangu lazima nikupelekee wewe, kwa sababu bado umesimama katika nafasi ile ile ya udugu.
Tuheshimiane. Hapa nilipo nimejitahidi sana kukuvumilia. Nimejitahidi sana kwa sababu yani vyote nilikuwa navizingatia. Huko tunapokwendea huko tunakwenda kuvunjiana heshima.
Lakini wewe shilingi 3,000 wewe unayo. Wewe unayo pesa hiyo ya kunisaidia mimi, na ndio maana mimi nikasema shida zangu nizipeleke kwa nani zaidi ya kukupeleka kwako ndugu yangu. Mbona unataka kuongea vitu ambavyo kama vitu ambavyo havina mantiki yoyote? Kwani mimi ukinisaidia shilingi 3,000 kuna tatizo gani hapa? Kuna tatizo gani ambapo mimi ukinisaidia shilingi 3,000? Si pesa tu kidogo ambapo baadaye mimi nikipata pesa zangu najumlisha na ile pesa nakuja kulipa pesa zako. Yaani leo hiyo inongo tena mimi kunisaidia shilingi 3,000 uanze kunisimanga. Uanze kunitolea maneno ya kashfa kwa sababu kunisaidia shilingi 3,000 kweli.
Bwana, usitaki kusababisha kwamba sasa hivi hapa nikapandisha hasira zangu. Sijui unanielewa. Usitaki kusababisha sasa hivi hapa majini wabaya wakaja. Mimi naumia, mimi nateseka, mimi na haha kutafuta. Na mwaga jasho kibao. Lakini mimi natafuta pesa zangu hivi na hivi, nakuja wewe kiustaarabu, mimi nafanya mambo ya kawaida na kusaidia. Leo hii tena badala ulipe lile deni langu na kudai, unakuja unaniongezea tena madeni mengine. Sikiliza, mimi sikuogopi kwa lolote na ninaweza kufanya kitu chochote, ila kwa sababu tumekutana hapa utoki mpaka unipe pesa zangu. Mpaka unipe pesa zangu leo.
Kwa hiyo unanitolea kibesi kwa sababu kunidai mimi pesa.
Hivyo hivyo.
Yaani unashindwa kuniangalia kabisa utu uzima niliokuwa nao. Unashindwa kuangalia kabisa umri niliokuwa nao, kweli wewe unanitolea mimi kibesi? Kweli unanipakia sauti kweli? Kweli unanipakia mimi sauti kwa sababu shilingi 3,000 kweli? Shilingi ngapi?
Sio shilingi ngapi? Hata kama nakudai 100 ya kwangu, ile ni haki yangu na lazima nidai.
Sawa sawa. Hata kama ndio ya kwako wewe sawa, lakini hauna mamlaka ya kunipandisha mimi sauti.
Sina mamlaka kwenye changu.
Kwa sababu
Sina mamlaka kwenye changu. Nakwambiaje? Hasadi hana hasada, lakini kwenye hasada na husda naongeza. Lazima utanipa pesa zangu.
kana mimi jeuri umepata wapi wewe?
Ndio haki yangu, nadai haki yangu, nadai haki yangu, na kwenye haki yangu mimi siwezi nikawa mpole. Nataka pesa zangu.
Mjomba, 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 msamehe, msamehe.
Kweli unanitukana mimi kwa sababu ya pesa zako?
Ndiyo pesa zangu nakudai.
Jeuri wewe umeipata wapi wewe jeuri?
Mjomba, msamehe, mjomba, mjomba.
Utajua kwenye changu mimi sinaga masiara. Nasema hivi, kwenye changu mimi nimehangaika kwa jasho, nimetafuta kwa nani, lazima utanipa pesa zangu.
Kwa hiyo umekuwa.
Achana na mimi bwana, usiende.
Kwa hiyo
Nakwambia achana na mimi.
Na mzee uondoke.
sawa.
Sawa?
Sawa.
Ndio.
Unanipandishia kibesi na kunitukana na kunizalisha mbele ya huyu msijui unamtaje kwa sababu unanidai, si ndio?
Ndio. Ndio nakudai.
Sawa. Lakini mimi nasema dunia itakuja kukufunza wewe.
Mjomba.
Mama yangu mimi nakupea wewe, dunia itakuja kukufunza. Na swala hili mimi sitalifumbia macho. Hawezi kunitukana mimi mtoto mdogo. Hawezi kunizalisha mimi mtoto mdogo kwa sababu unanidai kipesa kidogo kidogo tu, kwa pesa hata laki haifiki pesa yenyewe.
Pesa kidogo kidogo, mbona unakuja tena kudai? Pesa kidogo, mbona unakuja kudai tena? Mbona unakuja kuomba nyingine?
Mjomba, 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 msamehe, msamehe, mjomba,
Pesa kidogo kidogo, niache mbwa, niache.
Wewe chunga sana mdomo wako.
msamehe.
Sikiza nikwambie, hata ukisikia watu Marekani wanagombana, wanagombana kisa hela.
Ondoka mzee.
Ukraine na Marekani wanagombana, Ukraine na Urusi wanagombana kisa hela.
Mjomba, mjomba, punguza jazba mjomba.
Yule mimi namdai hela zangu nyingi analetea ushenzi.
Sawa, amwachana naye mjomba.
Sasa mbona muogopa au?
Mjomba, achana naye. Kwani ilikuwaje?
Sikiliza, mimi yule namdai hela nyingi. Sikiliza, mambo mengine nitaenda kuhadisia nyumbani, lakini mimi nitamuonesha yule mbwa yule.
Achana naye yule mzee, yule mzee ananongwa.
Tutoke. Yaani mtu kakaa mirefu umempalama kama naniliu bwana. Kama mla Ukraine.
Yaani vipi hiki kitu hakiwezekani. Tena ni kwa bahati. Imekuwa afadhali kweli kweli nimekutana na wewe hapa. Nisikize nikwambie. Sasa hivi nenda moja kwa moja, usifike nyumbani. Moja kwa moja mpaka kwa kina Nilam. Nenda kamwambia Nilam namuita nyumbani sasa hivi afike.
Kuna tatizo?
Tatizo lipo. Lipo tatizo. Haiwezekani mimi mtoto mdogo anizalilishe. Haiwezekani mimi mtoto mdogo kwamba anizalilishe katika kijiji hiki. Eh? Nitukane mimi natukanwa. Kwa nini nitukane mimi? Hivi kwa heshima nilikuwa nao na umri nilikuwa naweza nikatukana na mtoto mdogo kweli? Nenda kanitie Nilam.
Kwani labda kafanya hivyo?
Na kwa nenda kanitie Nilam.
Hebu punguza hasira kwanza. Mimi hata sielewi unanivuruga. Kwani tatizo nini? Kafanya nini?
Nisikize nikwambie. Kweli mimi kweli kweli ananidai. Lakini haikupaswa mimi kuniambia maneno ya kishenzi. Hakupaswa mimi kunitamkia maneno ya ajabu ajabu. Haikupaswa mimi kunisikiliza kwamba mimi nasemaje na aweze kunisaidia kwa kile shida ambayo nilikuwa nayo. Lakini inafikia kipindi sasa mimi ananizalilisha, ananitukanisha katika njia mzima. Sababu ni nini? Mtoto mdogo kweli. Nisikize nikwambie, ukimleta Nilam nyumbani ndio utajua kila kitu kinachoendelea. Sawa? Fanya hivyo nilivyokuelekeza.
Sasa
Vipi?
safi. Mbona hivyo hayaye?
Anyway, acha.
Spidi hiyo zote unawahi wapi?
Nimekutana na mume wangu hapo njiani. Yaani ana hasira huyo balaa. Hapa yenyewe kaniagiza niende kwa kina Nela nikamwite.
Hizo hasira na Nilam wapi na wapi?
Na mimi sielewi.
Au Nilam kamuuzi?
Yaani sijui, unajua sijui. Yaani hata sijui. Sijui nini kimetokea. Yaani
We. Huyu Nilam na Chanda wana nini? Sasa na wewe unaendaje kumuita wakati mtu hujajeua?
sijui. Sasa rafiki mimi nitafanya nini?
Sasa huyu Nilam kamfanya nini Chanda? Na hizo hasira yeye za nini?
Sijui jamani.
Chanda asije kufanya vitu vya tofauti.
Yaani mimi ndo sielewi. Huko wenyewe naenda hata sijui nikifika pale naambia wewe Nilam tondoke, si yaani hata sijui naenda namuuliza nini, mimi sijui. Bora hata angenidokeza hata kidogo kuna kitu kimetokea. Namuuliza kakata kata kata. Wewe kanitie. Naenda hivyo. Yaani ya Mungu mtoto wake.
Au Nilam asije kuvunja masharti.
Yaani nachanganyikiwa mimi hata sielewi. Mume wangu unamjua kabisa alivyokuwa na hasira mbaya. Namjua. Nafikiri na mwenyewe unamjua. Na alipokuja vile kupaniki sidhani kama kuna usalama. Hapo usalama hakuna. Yaani hakuna usalama kabisa. Yaani
Aya, tunafanyaje kwa hilo?
mimi nimechanganyikiwa kabisa. Yaani hata sijui cha kufanya kitu gani mimi. Sikia nikwambie. Wewe nenda. Nenda kaongee naye. Pengine yeye anaweza akakwambia, kamdokeza ni mpeleleze kitu gani akwambie kama kitu gani kimetokea, maana mimi hata sielewi. Wewe nenda. Mimi acha tu nifuate Nila.
Basi sawa, mimi ngoja niende.
Yaani wewe nenda.
Sawa.
Yaani nenda kamwaye. Odi. Odi. Odi.
Karibu. Shikamoo.
Mama.
Vipi? Kwema?
Sio kweli. Yaani sio kwema kabisa. Nila, wewe umefanya nini mume wangu?
Hapana, mimi sijafanya kitu chochote.
Haiwezekani.
Nilam Chanda ana hasira, nimekutana naye yani kapaniki na wewe umefanya nini?
Hapana, mimi sikumbuki kumfanyia kitu chochote kile.
Nilam, tambua wewe ni mtoto katika chama unajua. Afu ndo kwanza yani mdogo kabisa hujui chochote kile. Asingeweza kukasirika kama vile. Kuna kitu wewe umemfanyia. Hebu naomba uniambie, niambie tu kweli maana yeye kanikatalia.